Naam, barabara kabisa kutoka Talent Online TV. Mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya KMC umekamilika ambapo Simba amefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1, mabao yakifungwa na Kibu Denis mnamo dakika ya 62 lakini pia 52, lakini pia yale mengine yakifungwa na Joshua Onyango kipindi cha kwanza na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo Simba anaendelea kukaa nafasi ya pili akiwa na pointi zake 21, tofauti tu ya pointi mbili na watoto wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans ambao wanaongoza ligi wakiwa wako kwenye msimamo vizuri pale wakiwa na pointi zao 23. Kumbuka Simba pia amecheza michezo 9 na Yanga vile vile. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Sasa hebu tuangalie mchezo ulikuwa vipi. Mchezo ulikuwa ni wa vuta ni kuvute, huku Simba wakiingia kwa spidi sana, lakini tofauti na kwamba tumeona kocha kumradhi Pablo Franco amekuwa akitumia mifumo tofauti kama miwili au mitatu kwenye mchezo mmoja. Leo aliingia na mchezo ambao anacheza na 4-4-2, lakini pia akimwanzisha Rally Bwalya, Pep Osman Sakho wakiwa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza hadi dakika ya 23 Simba alikuwa akiongoza mabao 2-0, lakini pia hadi half time ni kwamba Simba aliweza kuwa ameondoka kifua mbele kwa mabao 2-1. Kipindi cha pili mambo yalikuwa ni mazuri ambapo waliingia kwa kushambulia mchezo ule ule na Kibu Denis akaweza kupokea pasi nzuri kutoka kwa Pep Osman Sakho na kuweza kufunga bao la tatu, lakini baadaye hii ilikuwa ni dakika ya 62. Mambo yalikuwa ni mazuri pia. Tuliona mabadiliko yamefanyika mengi kwa wale ambao pia wameshuhudia mchezo, na mpaka dakika 90 Simba kawa ameibuka na ushindi wa bao 4-1. Kumbuka pia mchezo ulikuwa unachezwa kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Kumbuka Simba pia na KMC walisafiri kwa ajili tu ya kukamilisha mchezo huu wa NBC Premium League, yani Tanzania Premier League naweza nikasema hivyo. Sasa kikosi cha Simba kilikuwa vipi? Leo kidogo kulikuwa na utofauti kwa sababu tumefahamu kwamba Simba mchezo wao wa kwanza pia uliweza kuahirishwa dhidi ya Kagera Sugar ambapo ilitokana na afya. Wachezaji wa Simba walionekana kuzidiwa na mafua yale, kwa hiyo mchezo ukaweza kusubirishwa ama kuahirishwa na bodi ya ligi TPLB na kupangiwa siku nyingine. Sasa leo golini alisimama kama kawaida Aish Manula, au sio? Shomari Kapombe alikuwepo, Mohamed Hussein Tshabalala, Joshua Onyango, Henock Inoka Banka, Gerard ama Jonas Gerard Mkude, Pep Osman Sakho, Mzamiru Yassin, Med Kagere, Kibu Dennis, Rally Bwalya. Lakini kwa upande wa substitution Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Pascal Sergio Luawa, Abdul Samad, lakini pia Hassan Dilunga, Ibrahim Wajib, Chris Mugalu, Yusuf Mhilu, Jimmy Son Mwanuke. Hicho ndo kikosi cha Simba ambacho kiliweza kusafiri leo ama kiliweza kusafiri kushuka dimbani dhidi ya KMC. Sasa kikosi cha KMC nao kiko vipi? KMC tukiangalia kikosi chao kilikuwaje? Alikuwepo Farouk Shikalo, Kelvin Kijili, Nickson Kibabage, Andreu Chikupe, Abdulrazak Mohamed, Ismail Gambo, Matheo, Simon Kenny Mwambungu, lakini pia Idi Kipangwile, Emmanuel Mvuyekule, Abdul Hassan. Upande wa substitution alikuwepo Kaseja, lakini pia Ali Ramadhan, Hassan Ramadhan, Jean Babsite, lakini pia Martin Luseke, Kabunda, Cliff Abuyoya, Abdallah Masud na Samata. Huyu ni mdogo wake Samata naye. Hicho ndo kikosi ambacho kiliweza kushuka cha KMC dhidi ya Simba Sport Club. Kwa hiyo mchezo unakamilika full time dakika 90. KMC anaweza kupoteza kwa jumla mabao 4. Aliweza tu kupata bao moja lile la kufutia machozi kabla ya half time, Ndio, kabla ya half time mambo yalikuwa hivyo. Kwa hiyo Simba anaendelea kukaa kama nilivyokuambia hapo awali, anaendelea kukaa nafasi ya pili akiwa na pointi zake 21. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi huo ndo ule wasaa wako kabisa wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote masaa 24 Siku 7 za wiki kutoka Talent Online TV, mimi niseme sina la ziada. Ni uchambuzi mdogo wa NBC Premium League mchezo wa leo. Kumbuka ilikuwa ni KMC dhidi ya mnyama.